Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wa ndugu zangu nyote kwa saa hizi tena katika live hii. Tunakuja tena kutangaza neno la Mungu nanyi kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia afya na nguvu ili tuweze kutangaza tena neno lake, mafundisho ya leo. Mbele ya kuanza, tutaanza kwanza kuimba kanyimbo kadogo, akisha tuombe ili tuingie katika mafundisho ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako, e Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina la imba Baba, e Baba, Baba wa mbinguni, yelele, nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni. Oh, nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina la imba Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba mkono wako, watu wauone, walisifu jina, tusifu jina la Bwana Baba, Baba wa mbinguni. Nyosha Baba mkono wako, oh, watu wauone, walisifu jina lako Baba yetu, Baba, Baba wa mbinguni. Yelele, nyosha Baba mkono wako, oh, watu wauone, walisifu jina lako. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaenda katika maombi kwa saa hizi, tuombe ili Mungu atufungue masikio ya kiroho, moyo wetu wa kiroho, ili tusikie na tutii neno lake katika maishani mwetu. Kwa hiyo tafadhali, ndugu yangu unatufuata katika live hii, omba Mungu kwa saa hizi katika mafundisho ya leo akupatie mwangaza, akupatie akili ya kiroho, akupatie hekima ya kiroho, akupatie ile nuru yake ndani yako ya kuelewa kabisa kabisa maneno ya Mungu, ili usipotee kwa siku ya leo na mafundisho ya wanabii ya uongo. Tuende katika Yesu Kristo na tuombe sisi sote. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba kwa siku ya leo tena, pia umetupatia pumzi na nguvu ya sisi kuwa hapa katika mtandao huu ili tuweze kusikia neno lako gisi wewe mwenyewe utatuambia. Bwana, tunakuomba utufungue masikio ya kiroho, Roho Mtakatifu tuongoze katika mafundisho hii, itupatie neno lile linapashavyo kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nakuomba kwa watu wote walio katika live kwa siku ya leo, uwafungue macho ya kiroho, wapatie ile hekima ya kiroho, wapatie akili ya kuelewa la kiroho, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amena. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Mbele ya kuanza mafundisho yetu ya siku ya leo, tafadhali ndugu zangu, ninawaomba kila mtu awe na Biblia yake mikononi mwake. Hauwezi kufata mafundisho nami kama wewe hauna Biblia. Na kama hauna Biblia, tafadhali nunua Biblia pale ulipo ili uweze kutufata jinsi tunaenda katika kibiblia. Katika mafundisho tunasema kwamba mafundisho yenye Mungu alikuwa akiongea na wana wa Israeli, Mungu alikuwa akinena kwa mafumbo, parabol, kwa mafumbo. Alikuwa akinena na wanabii wakati huo, maneno akiyaweka katika uficho. Sasa wakati Yesu Kristo alikuja, ni siku Yesu amekuja, ni siku ile sasa Yesu amekuja kufunua ile yenye Mungu ameongea katika la kale na wana wa Israeli. Amekuja sasa kufunua, kupatia utafsiri ya ile mambo yenye Mungu ameongea na wanabii wa zamani. Kwa sasa ni muda wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haikuji tena kuleta maneno ya Mungu kwa ufumbo. Roho Mtakatifu kwa siku ya leo anakuja kufunua yale yenye Mungu ameongea zamani na wanabii wa zamani, kutuwekea sasie nuru. Ni kusema ya kwamba wakati Mungu alikuwa akiongea na wanabii katika wana wa Israeli, ilikuwa ni giza mtupu. Sasa Yesu akaja, yeye njoo nuru. Na nuru ni nini? Tumesema kwamba ya nuru ni mafundisho. Ni mafundisho yale yenye Mungu analeta kwa sasa ili tuweze kuelewa, kuona. Kuona ni kuelewa. Kuona sio kuona na macho hii, kuona kiroho ni kuelewa yale yenye Mungu anasema na unaitii, njoo kuelewa. Tunasikilizana? Maanake kila mtu mwenye haelewi maneno ya Mungu na haitii ni kipofu. Maanake iko ndani ya giza, hana nuru mtu huo. Sijui kama tunaelewana kabisa hapa hapo kabisa. Nuru ni kuelewa. Na ndio maana tumeomba Mungu atufungule masikio ya kiroho, atupatie akili ya kiroho ili tuelewe. Bila hivyo hatuwezi kuelewa mambo ya Mungu. Ndio maana tunaomba Mungu awapatie macho kabisa, macho ya kiroho, kuelewa maneno ya Mungu, kuyaelewa. Njoo macho ya kiroho. Wakati mtu anasema, sasa nimeelewa maandishi haya yanasema maana yake ni hivi na hivi na hivi. Maana yake sasa hivi unaanza kuona. Kipofu ni yule mwenye haelewi mambo ya Mungu, njoo kipofu. Sasa wewe je, unajiita Mkristo? Wewe unajiita Mkristo, lakini mambo ya Mungu hauielewi, hauyatii. Swali ni hili, wewe uko unaona au hauoni? Unakuwa siku nyingi unaenda kanisani, unaimba ndani ya kwaya, unahubiri, lakini mambo ya Mungu hauyaelewi. Juu maisha yako haifanani na ile mambo yenye wewe unapaswa kuelewa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumesema kwamba tutatangaza na tutaongea na tutafundisha kuhusu mawe yatapaza sauti. Siku ile nimechanganya maneno kidogo, lakini najua Mungu kwa siku ya leo atatusaidia, tutaelewa. Tutaenda katika kitabu cha Luka. Kamata Biblia yako mikononi, ndugu yangu, dada, kaka, mama, baba. Kamata kitabu chako takatifu. Twende katika kitabu cha Luka. Mkiingereza wanasema 19, Kiswahili sijui wanasema ngapi? 19, 19 mkifaransa.
19 40, 40 c'est 40. 40. Luka 19, Luka 19, 19 mstari 40, 40, mstari 40, 40. Ni neno fulani lenye Yesu Kristo amesema, amekuwa akijibu Wafarisayo. Ilikuwa sababu watu walikuwa wakiabudu Yesu Kristo, wakimuinua, wakimpatia utukufu. Sasa Wafarisayo wakasikia jalousie, wakasikia wivu, wakamwambia Yesu Kristo, ambia wafuati wako waache kusema mambo kama hayo, maana kumtukuza. Yesu akawajibia hivi, 40, naangalia Luka mstari wa 40, anasema hivi. Yesu akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Njo kichwa chetu cha neno hicho kabisa. Asema watu hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Sasa tunajiuliza, maneno ya Yesu, jibu lenye Yesu amewapatia Wafarisayo, eske viko sawasawa na swali lenye Wafarisayo walimwambia? Wanakuambia, ambia watu wako wakae kimya, wasimtukuze Mungu. Wewe unaambia sasa, sema wakikaa kimya mawe yatapiga kelele. Inamaanisha nini? Mnafikiri Yesu amesema hii maneno haya ni ya kuambeliri, ni ya kufanya Biblia iwe nzuri, ya kupamba Biblia? Je, Yesu amesema maneno haya juu Biblia ipambwe? Hao kuna kitu kimoja kenye Yesu alikuwa iko anataka kusema, lakini akaufanya kwa ufumbo. Juu anasema ya kwamba tuanze kwanza kwenye mstari wa juu. Mstari wa juu unasema tukamate 37 47 no 37. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu, kundi zima, walikuwa watu wengi sana, wote waliitwa wanafunzi wa Yesu. Sawa? Wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu uko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Unasikia? Maanake ilikuwa ni saa moja wanafunzi wake wengi walikuwa wakianza kumwabudu Mungu na kumsifu na kusema. Sawa? Sasa Wafarisayo kusikia maneno hayo ya kuabudu na kumsifu Mungu, wakaambia Yesu Kristo afanye nini? Akataze wanafunzi wake kuimba na kumsifu Mungu hivyo. Yesu akawaambia, wakikaa kimya, mawe yatapiga kelele, yatatangaza kelele. Sijui kama tunaelewana. Manake ilikuwa ile kutangaza kelele ni kumsifu Mungu. Ilikuwa ni swala ya kumsifu Mungu. Sijui kama tunaelewana hapo. Sijaanza kutafsiri bado. Ninapenda uelewe kwa nini Yesu amesema mawe yatapiga kelele. Ile kelele ni nini? Ile kelele pale mawe itapiga ni juu wale wakikaa kimya, kuna mawe ingine itapiga kelele, itamsifu Mungu.
Kelele pale sio kulalamika elele, hapana. Kelele inasemewa hapa sio kulalamika elele, hapana. Kelele hiyo yenye mawe itafanya ni kumsifu Mungu na kumwinua. Lakini Mungu Yesu amesema hivi, wakikaa kimya mawe yatapiga kelele. Sasa tunataka tuingie katika utafsiri sasa. Bwana Yesu akubariki. Kwa siku ya leo utasikia utafsiri huu na utaukamata na uandike katika kitabu chako kabisa, usisahau. Unapasha kujua kama Yesu Kristo alikuwa nabii, na Yesu Kristo amesema sana kwa wana wa Israeli na Wafarisayo. Yesu Kristo akikuwa akisema katika mafumbo, maneno mingi sana yenye Yesu alikuwa akisema, akisema kwa mafumbo, akificha siri za Mungu. Sasa Yesu amesema hivi, wale wanafunzi wale wakikaa kimya, Kiswahili cha Kongo nasema wakifunga kinywa mawe yatapiga kelele. Yesu alikuwa akitabiri. Yesu alikuwa anatabiri. Maneno haya sio ya kupamba Biblia tu, hapana. Ilikuwa ni mambo ya mafumbo yenye Yesu akiwa akisema. Alikuwa anaanza kutabiri kama kuna mawe yenye itapiga kelele wakati hawa watu wataacha kumsifu Mungu. Haleluya! Na watu hao wenye waliacha wakafunga kinywa au kumsifu tena Mungu ilikuwa ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli njoo kwa leo alimsifu tena Mungu, wamefunga kinywa. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana Yesu amesema kwamba wakifunga, tusome tena pale 40. Akajibu akasema, nawaambia nyinyi wakinyamaza. Manake kuna muda fulani Israeli inanyamaza, ikanyamaza. Maana yake hawamsifu tena Mungu. Kunyamaza hapa ni kusipokumsifu Mungu. Sijui kama tunaelewana. Manake jibu la Yesu Kristo ilikuwa ni ufunuo, ni matabiri yenye alikuwa anaanza kusema kama wana wa Israeli hawatamsifu tena Mungu, watafanya nini? Watanyamaza. Na wakinyamaza kuna mawe. Njoo swala pale, mawe ni nini katika Biblia? Mawe yatapiga kelele, yatamsifu Mungu. Haleluya! Njoo Biblia hii ndugu zangu, haiko kwenda kwenye theology, hapana. Biblia sio theology. Biblia sio teknolojia. Unaona watu wanaenda kutafuta theology. Mnaenda kusoma theology kwenye nchi la Amerika, Canada, USA, Europia. Europia wanasema Ulaya. Ulaya kule vile. Kwa Faransa. Biblia hawaisomei vile. Biblia ni Roho Mtakatifu. Juu kuna mambo fulani katika Biblia hauwezi kuyatafsiri bila Roho Mtakatifu. Hata mwalimu mwenye anakufunza teolojia hawezi kutafsiri mambo ya Biblia. Iko vigumu sana. Waislamu wanashindwa kutafsiri mambo ya Biblia. Juu unapasha kuwa na Roho Mtakatifu ili utafsiri mambo yenye Mungu amesema. Sasa unaambia pastor, mtumishi, hasa hapa Yesu amesema, aseme mawe yatapiga kelele. Inamaanisha nini? Ataanza kuambia kitolojia. Unajua ile wakati zamani kule Misri, kule nani Israeli ilikuwa hivi hivi kaenda walikuwa no, haiko vile. Hapana. Haiko hivyo. Haiko vile kabisa. Yesu alikuwa anatabiri zamani kama kuna taifa lenye litanyamaza na kuna taifa lingine litakuja litapiga kelele, litamsifu Mungu. Njoo piga kelele pale. Yatapaza kelele. Maana yatamsifu Bwana Yesu Kristo, yatamsifu Mungu mkuu. Taifa lenye lilinyamaza ni Israeli.
Israeli njo ilikuwa taifa moja duniani nzima ilikuwa inamsifu Mungu na Mungu anakubali. Ikikuwa inamtukuza Mungu na Mungu anakubali. Taifa zote lilikuwa taifa la wapagani mtupu, kuanza Kongo, kuanza Rwanda, kuanza Burundi, kuanza Kenya, kuanza Tanzania, Uganda, tunaenda Cameroon, tunaenda Cote d'Ivoire, tunaenda Nigeria, Niger, tunaenda Burkina Faso, tunaenda nchi zote Ulaya, usisemi, iwe ni USA, iwe Italy, iwe Ufaransa, iwe wapi kule, manchi zote zilikuwa zinajaa na wapagani mtupu. Kwa nini? Sababu mataifa hayo ilikuwa ni mataifa yenye iko inaabudu miungu. Mnasikia pale? Ilikuwa ni taifa haikukuwa na Mungu, walikuwa wakiabudu miungu. Ndio sababu Mungu alikuwa na taifa hilo moja tu, wana wa Israeli duniani nzima. Na njo Mungu alikuwa akiwafunulia gisi watakuwa wanamwabudu Mungu, gisi watakuwa wanamwinua Mungu. Ilikuwa ni taifa moja tu. Sasa taifa hilo likaanza henda nje na sheria za Mungu. Wakaanza kufanya kuanza kukopie mkiswahili, kuiga miungu la mataifa. Sasa wakaanza kuiga kuabudu kama vile mataifa. Mungu akaanza kusukuma Israeli kwa nyuma. Sijui tunaelewana kidogo pale. Na maishani mwetu pia, na wewe pia na mimi pia, tukianza kuiga na kwenda kuiga miungu ya mataifa, tunaanza kwenda nyuma, kinyume ya sheria ya Mungu. Mungu ataanza kutusukuma nyuma, atatutupa katika maishani mwako, maishani mwangu, sisi sote kama hatuko tena tunafuata sheria za Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufuata njia za Mungu, Mungu atatusukuma nje na atakamata mtu mwingine ili aweze kumwabudu vizuri vizuri. Haleluya. Fanya angalisho pale. Dada, fanya angalisho. Kaka, fanya angalisho. Angalia kama hauko unaanza kuabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine ni kufanya nini? Ni kufuata mafundisho yenye haiwezekani, yenye Mungu hapendi. Unaanza kuiga tumazambi zambi, tumakosa makosa, unakuwa unaona uko vizuri ndani ya makosa. Wana wa Israeli walikuwa wakiona kama wako wazuri ndani ya miungu ya mataifa nyingine. Unaanza enda kwenye maclub, kwenye mabare, unakuwa unasherekeana na wamalaya, havikuuzi tena kitu chochote kabisa. Wewe mwanaume unaanza kusherekea wadada fulani fulani, unajisikia tu na unaenda kanisani kuimba. Hapo unaanza kwenda ni miungu mingine sasa. Unaanza fata, unaanza higa mwenendo wa mataifa. Sijui kama tunaelewana pale. Fanya angalisho, jichunguze mwenyewe katika maisha mwako. Sasa wakati Israel ikaanza kuiga, inaanza kuiga mambo ya mataifa, kuabudu la mataifa, kusifu la mataifa, Mungu akamsukuma. Na ndio maana Yesu akamwambia, wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Maana yake kuna muda fulani Israeli inanyamaza, haimbi tena, haitukuzi Mungu, haimsifu Mungu, haifati sheria za Mungu, anatupwa. Mungu akasema mawe shimama, mawe yakaanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mawe katika Biblia ni nini? Mawe yatapiga, yatapaza sauti. Tuangalie mawe katika Biblia. Mawe ni nini? Twende ndani ya Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza, nasahau kidogo, mnisamee. Petro wa kwanza. Okay, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wamesema hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Petro anasema hivi, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Sawa? Sijui kama tunaelewana pale. Petro anaita Wakristo hapa ni mawe yaliyo hai. Manake Mkristo ni nini? Ni jiwe. Kila Mkristo ni jiwe. Tukikuwa wengi tunakuwa mawe. Hapa ulikuwa tu kuona pale. Ulikuwa tu kuona pale. Ulikuwa tu kuona hiyo. Ninyi nanyi, manake nyinyi wa Kristo kama mawe yaliyo hai. Manake wa Kristo nao ni mawe. Wewe uko hapo, uko jiwe. Na mimi niko hapa, na mimi niko jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuelewa sasa mambo ya Mungu. Dada anaanza elewa, kaka anaanza kuelewa sasa. Sasa tunarudia kule kwenye Yesu amesema. Amesema nini? Aseme mawe yatapaza sauti au mawe yatapiga kelele. Tunaelewana? Mawe yenye Yesu alikuwa akisema ilikuwa ni Wakristo wenye watakuja baadaye. Sijui kama tunaelewana pale. Akisha kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, mawe yakaanza paza kelele sasa. Wakati sauti Roho Mtakatifu alishuka kwa Wakristo, manake wale wenye walifuata Yesu Kristo ni mawe yenye imepokea Roho Mtakatifu, yakaanza paza sauti, yakaanza piga sasa kelele. Bwana Yesu asifiwe sana pale. Yesu alikuwa akiongea mambo ya wokovu yenye itaenda kwa wale watu wenye kwa mataifa yenye watamkubali neno lake, Injili. Wana wa Israeli walinyamaza, hawamsifu tena Mungu. Mawe yakashimama, yakapokea neno la Mungu, yakapokea Roho Mtakatifu na wakaanza kuabudu Mungu. Ndio maana mimi na wewe leo tuko tunaabudu Mungu, ni mawe yako yanapaza, yanatangaza na sauti. Tuko mawe yenye yanapaza sauti, yenye yako tunamtukuza Mungu, tunamsifu Bwana Yesu Kristo kwa roho na kweli. Sijui kama tunaelewana pale vipi. Na ilikuwa akiongea mambo yetu mimi na wewe. Sifu Bwana ndugu yangu. Shukuru Mungu kwa siku ya leo unaanza msifu Mungu. Juu zamani pale hapakuwa taifa hata moja yenye ilikuwa inamsifu Mungu. Taifa yote ilikuwa inatupwa pembeni kabisa. Ilikuwa tu ni taifa la Israeli tu. Israeli tu. Lakini Yesu kukuja akatangaza akasema hivi, watanyamaza tu. Wakinyamaza sasa mawe nayo yatashimama. Sio mawe ya mwili, hapana, sio mawe hiyo. Usihubiri vile. Sema ni mawe, haiko ile mawe. Mawe yenye yatapaza sauti ni nini? Ni wana wa Mungu kwa siku ya leo sasa. Ndio mawe yenye ilikuwa inajificha. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, yale mawe nayo yakafufuka. Ndio maana Petro anasema hivi, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, yaliyo na uzima. Manake tulikuwa mawe yenye ilikuwa ikifa. Sasa Yesu Kristo akatupatia hai, akatupatia uzima. Sawa? Ni mawe ya uzima. Sawa, sijui tunaelewana pale. Ni mawe ya uzima, ni mawe yenye yaliyo hai, yanaishi. Ni mimi na wewe. Na uhai tuko nao hapa, na uzima wenye uko hapa ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Wakati Mungu aliumba Adamu, Adamu alikuwa jiwe, lakini jiwe lenye linakufa, alina uhai.
Mungu akapuliza pumzi ndani ya Adam, ndani ya lijiwe. Adamu akaanza kusema na kutembea, uhai ukaingia ndani yake sasa. Haleluya! Wakati Mungu naye alishusha Roho Mtakatifu ndani ya mioyo zetu, tukapata uhai na tukaanza kupumua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo neno la Mungu ili ndugu yangu. Nakuja kukumbusha uko jiwe yaliyo hai. Wewe sasa unafanya kazi gani sasa? Unatenda kazi gani katika maisha yako? Zambi, wewe zambi ni kama chakula kwako. Sasa utaishi haje na uhai wa Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako kama wewe mwenyewe uko unafanya zambi asubuhi, magharibi, jioni? Vitawezekana aje? Mungu akupende? Mungu anatupenda wakati tunachunga kile kitu kilicho ndani yetu. Neno la Mungu, Roho Mtakatifu, wakati unauchunga sawa sawa, unatembea katika nuru, nuru. Hapana giza tena. Umetoka mgiza tena unakuja kwenye nuru tena unarudi kwenye giza sasa wewe. Tuko mawe yaliyo hai. Hapana mawe ya kukufa. Hapana. Mawe yaliyo hai. Sasa tutaenda kuona kitu kingine, nafasi nyingine ndani ya Mathayo 3:9, nef 9. Mathayo 3:9. Tunaongeza kitu kingine Mathayo. Hii ni Matendo ya Mitume, Mathayo. Tutaona kitu kingine wameongea juu ya mawe. Mathayo 3:9. Mathayo 3:9 Kiingereza. Matthew 3:9. Matthew 3:9. Yohana Mbatizaji naye amesema neno fulani pale, akasema hivi. Nakamata na nyesema, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Amena. Hapa ni Yohana Mbatizaji. Wanaandika Yohana Mbatizaji, lakini jina lake ni Yohana. Hiyo Mbatizaji wameongezea tu, lakini jina lake ni Yohana. Ni nabii Yohana, mtoto wa Zakaria. Sasa Yohana naye amesema kitu cha muhimu sana hapa. Amesema hivi, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana anawaambia, sikilizeni, Mungu aweza katika mawe. Unasikia pale? Katika mawe, Mungu anaweza katika mawe, sawa? Haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Unasikia? Mungu iko na uwezo. Anaweza katika mawe kufanya nini? Kuinua watoto kwa wa Ibrahim. Sijui kama tunaelewana. Mawe inakuwa inazaa. Katika Biblia mawe yanazaa. Ambia pasteli hivi, mtumishi wa Mungu, kama mawe ya Biblia inazaa watoto. Biblia nzuri sana ndugu zangu. Mawe yanazaa mtoto. Sasa ukifikiri kama ni mawe ya njiani pale, unapotea kabisa ndugu yangu. Juu mawe ya njiani haitazaa mtoto hata siku hii, hata siku moja. Lakini mawe yenye iliyo imeandikwa, imesemwa na Yohana Mbatizaji, hii mawe hapa Mungu aweza katika mawe kumwinulia Ibrahimu watoto. Nakwambia kama Yohana Mbatizaji alikuwa nabii, alikuwa akitangaza neno la Mungu, alikuwa anatabiri kama Mungu ana uwezo wa kuinua katika mawe, kuinulia Ibrahimu watoto. Hii ni neno nzito mzuri sana hii. Neno tamu kama sukari. Mungu ana uwezo katika mawe kuinua watoto ndani wa Ibrahim. Sasa amekuwa ameongewa mawe gani sasa? Mawe gani yenye yataweza kuzaa? Juu hapa Yohana alikuwa anatabiri Anatabiri uwezo wa Mungu, jinsi Mungu atafanya. Akisha Yesu Kristo kukufa na kufufuka, Mungu atafanya kitu kimoja, atafanya uwezo mmoja ili mawe yazae watoto wa Ibrahim. Ibrahimu ni nani? Ibrahimu ni baba. Ibrahimu ni baba. Sasa tutaenda na nyinyi taratibu ili tuelewe mawe ya hapa yenye Yohana Mbatizaji yuko anasema ni mawe gani. Sawa? Tuangalie sasa, tuwafanye angalisho. Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe. Tuende katika Efeso 2:20. Efeso, kamata kitabu cha Efeso, utaona kama Yesu mwenyewe ni jiwe. Efeso, Warumi, wa Korinto, Wagalate, Waefeso. Waefeso 2:20 nasema hivi. Sawa? Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe. Sikia, ni jiwe kuu la pembeni. Unasikia pale? Yesu ni nani? Jiwe kuu la pembeni. Yesu naye ni jiwe. Sio tunaelewana? Yesu ni jiwe. Sasa katika kiroho wamesema pale kama Mungu anaweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Yesu naye ni jiwe. Sasa kama majiwe yanaweza kuzaa watoto na Yesu ni jiwe, maana inamaanisha ya kwamba Yesu pia kama jiwe anaweza kuzaa watoto. Si ndio hivyo? Mungu anaweza katika mawe haya kuinulia Ibrahimu watoto. Aha, Yesu naye ni jiwe. Maanake na yeye naye pia kama vile jiwe anaweza, Mungu anaweza katika jiwe hilo Yesu Kristo kumtolea watoto. Donc mtu wa kwanza mwenye ametuzaa sisi watoto wa Mungu. Sikilizeni, tukamate pale ndani ya Yohana. Yohana moja. Yohana moja, sikizi wanasema pale. Amefanya nini kukua watoto wa Mungu? Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu Saint Jean, chambo cha wanani? Cha Wafaransa. Akamata Yohana Mtakatifu 1:12. Wanasema hivi 12. Mbali wote waliompokea, unasikia? Mbali wote waliompokea, sawa? Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunaelewana? Sasa ulimkubali nani? Si Yesu. Akakupatia uwezo ili wewe ukuwe nani sasa? Mtoto wa Mungu. Ndio wewe unakuwa sasa mtoto sasa wa Mungu sasa. Katika nini? Kuamini kwanza ule mtu kwanza. Waliopokea. Ehe. Ulipokea nini? Ya kwanza umepokea neno la Mungu. Ya pili umepokea Roho Mtakatifu. Sawa? Sasa anakupatia ule uwezo sasa wa kukua mtoto wa Mungu. Na pale Yohana Mbatizaji amesema nini? Mungu ana uwezo katika mawe haya kuinua kwa Ibrahimu wa nani? Watoto. Yesu naye ni jiwe. Maana yake yeye naye ndani yake Mungu analo uwezo wa kutoa watoto ndani ya Yesu Kristo. Unasikia pale vile? Njoo anakupatia sasa uwezo wewe sasa kuwa mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu. Maana yake kia kwanza, wakati ulikubali neno la Injili, wakati ulikubali ndani yako, Mungu akakupatia sasa uwezo, maana yake Roho Mtakatifu, ili wewe sasa uwe sasa unaitwa mtoto wa Mungu. Maana yake ulipokea jiwe Yesu Kristo, njoo jiwe kuu la pembeni. Wakati ulimpokea Mungu akakupatia uwezo. Maana mimi na wewe tumetoka ndani ya jiwe ndiye Yesu Kristo. Sijui tunaelewana pale vile. Yesu, Mungu ametoa ndani ya jiwe Yesu Kristo, ametutoa ndani yake, tumempokea, ndio ile kututoa ndani yake akatuzaa. Sasa yeye kutuzaa, Mungu akatuvika Roho Mtakatifu sasa ili tuitwe watoto wa Mungu, wana wa Mungu.
Hiyo ni swala ya kwanza. Tafsiri la pili sasa ni nini? Sasa kule katika Yohana amesema mawe. Maana mawe ni mengi, ni jiwe mingi. Mawe wawe majiwe Kiswahili cha Kongo. Majiwe. Ilikuwa ni mawe. Mungu anaweza katika mawe haya kuinulia Ibrahimu watoto. Maanake ni mawe mingi. Sawa? Lakini mimi nimeongea juu ya jiwe hilo limoya, ni Yesu Kristo. Sawa? Sasa Yesu Kristo alikufa akafufuka na akaenda mbinguni. Sawa? Katika kiroho nimesema kwamba katika kiroho sisi wote tunazaliwa kupitia Yesu Kristo, lijiwe hilo moja. Lakini Yohana amesema mawe. Inamaanisha kitu fulani pale kwa amesema mawe. Sawa? Mawe ni nini sasa? Tufuate mawe kwa wingi ni nini sasa? Fungula Biblia ndugu yangu, fungula Biblia. Fungula Biblia. Tukamate Mathayo 16 18 njoo ngapi? 18. Mathayo 16 18. Mathayo 16 18. Mathayo 16 18 inasema hivi. Sikia sasa, tunatafuta mawe kwa wingi sasa. Inasema nini? Juu kupitia mawe hayo Mungu ndio atafanya nini? Atainua watoto wa Ibrahimu sasa. Na kamata pale 18 inasema hivi. Ni Yesu Kristo iko anaambia Petro. Akasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen. Kwa Kiswahili hii wanasema eti Petro yeye ni Petro, na juu ya mwamba huu. Hapa nasema mwamba. Mwamba ni nini? Ni jiwe. Naelewana pale vile? Juu ya mwamba huu. Kwa Kiswahili kingine unasema juu ya jiwe. Sawa? Juu ya jiwe. Inamaanisha nini? Yesu anaita Petro uko jiwe, uko mwamba, na juu yako we Petro mimi nitajenga kanisa langu. Sijui tunaelewana. Manake Mungu Yesu anamuita Petro ni jiwe. Manake mwanadamu pia ni jiwe. Tunaelewana pale vile. Sasa hapo ni Petro yeye ni mwenyewe tu, iko yeye peke. Petro ni nani? Tukamate Mathayo tu 10. Petro ni nani? Mathayo mtakatifu 10. Wanasema hivi, moja. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sikia sasa wanasema hivi, 2. Na majina yao ni mitume 12 ni haya. Sawa? Sijui tunaelewana pale. Akasema hivi, na majina yao mitume. Sura ya kwanza wanasema kama ni wanafunzi 12. Kusura ya pili wanasema kama ni jina yao ilikuwa nani? Wa mitume. Sawa? Au wa mitume wanamtaja nani? Wa kwanza ni Simeoni aliyeitwa Petro. Unasikia? Manake Petro alikuwa nani? Mtume. Lakini tukienda pale kwenye Mathayo 16, 18. 18. 18 ni ngapi? 18. 18. Yesu alimuita Petro ni mwamba, ni jiwe. Hapo anamuita Petro ni mtume. Sawa? Manake Mitume njo mawe. Sijui kama tunaelewana. Juu Mungu anapasha kujenga kanisa lake juu ya nani? Ya mitume, juu ya mwamba, jiwe. Sijui kama tunaelewana pale. Petro ameitwa mwamba, maana yake jiwe. Hapa wanauita Petro kama ni mtume. Inamaanisha kwamba Petro, mitume ni majiwe, ni mawe. Sawa? Sasa tukamate Efeso tena pale watupatie mwangaza. Tumejengwa kwa nini? Yesu amesema kupitia jiwe hilo, mwamba huyo, nitajenga kanisa langu. Sawa? Efeso. Manake Petro kama jiwe, kama mwamba, watajenga kanisa pale kabisa. Lakini sasa Paulo amesema vitu vingine pale katika Efeso mbili, Efeso mbili, tuende katika Efeso mbili ishirini, 20. Efeso 2:20 inasema nini? Sikia tena wanasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume. Unasikia tena wanasema tumejengwa msingi wa nani? Wa mitume. Na Petro ni mtume. Na yeye ni nani? Ni jiwe. Msingi unajengwa na nini? Msingi unajengwa na mawe. Msingi wa nyumba unajengwa na mawe. Bon, kwa muda wa leo teknolojia imeenda mbele sana, wanakuwa tu wanatia masima na mabriki. Lakini mwanzo wa kujenga nyumba, msingi wake ule unakuwa ni nini? Mawe. Manake tumejengwa kwa msingi kwa mawe la mitume. Mitume wa Mungu ni mawe. Mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa ni jiwe. Wakiwa wengi ni mawe. Sawa? Manake wakati nani iko nasema Yohana Mbatizaji, kama Mungu ana uwezo wa kuinua kwa Ibrahimu watoto katika mawe haya, ile mawe alikuwa akisema juu ya mitume wa Yesu Kristo. Sawa? Njoo kwenye Ibrahimu atapatia watoto. Sijui kama tunaelewana pale. Njoo kwenye kanisa litatokea pale kwa wale wa mitume 12. Jua mitume njoo mawe yenye Mungu atatumia ili watoe watoto wa Ibrahimu. Sijui kama tunaelewana pale vile. Sijui kama tunaelewana? Juu ufunuo nani Paulo anasema aje katika Efeso 2:20? Tumejengwa, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nabii. Huyo msingi sio Petro pekee tu, ni wa mitume wote wenye Mungu aliita katika kazi lake pale na Yesu Kristo. Wale njo mawe, na mawe hayo njo yenye Mungu atatumia ili kanisa sasa lizaliwe watoto wa Ibrahim. Njo inaonyesha kwamba kila mtumishi wa Mungu wa siku ya leo, uko mtoto wa Petro, uko mtoto wa Yohana, uko mtoto wa nani, wa Paulo, tuko watoto wa mitume. Wa mitume njo watu wenye walituzaa sisi. Na wewe pia unazaliwa na Petro na Yohana. Kuzaliwa manake nini? Kwa nini umetoka? Njoo kuzaliwa. Kuzaliwa manake umetoka ndani ya mtu fulani. Sijui kama tunaelewana? Manake Mungu anaye uwezo katika mawe haya, katika wa mitume hawa. Manake Yohana Mbatizaji alikuwa akitabiri juu ya mitume, wanafunzi wa Yesu Kristo wenye Mungu Yesu aliita 12. Sikiliza sasa Ufunuo 21. Twende pale. Ufunuo. Fungu la Ufunuo utaona mambo ya ajabu. Msingi mwenyewe Yesu upo. Mungu aliweka kila kitu ndani ya Biblia.
Kila kitu. Ufunuo 21. Tunakamata mstari wa 14. Inasema nini? Sikiliza, anasema na ukuta wa mji ulikuwa na msingi 12. Sawa? Ilikuwa na nini? Na msingi na 12. Maana 12. Mstari wa Kongo 12. Sawa? Na ukuta wa mji ulikuwa na msingi 12, na katika ile msingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi pale kwenye upo. Sijui kama tunaelewana sasa pale. Mambo inakuwa sasa wazi sasa hapa hii. Manake ukuta ule mji ulikuwa na msingi 12. Na katika ile msingi majina 12 ya wale mitume ya wana kondoo wa Yesu Kristo. Mathayo mtakatifu 10. Tumesoma Mathayo 10 mstari wa kwanza na wa pili. Wametaja wanani? Wa mitume 12 wa Yesu Kristo, wa mwana kondoo. Lakini ndani ya Ufunuo wanasema kama msingi huo ulikuwa msingi 12. Na katika msingi huo palikuwa majina ngapi? 12 ya wale wanani? Wa mitume wa mwana kondoo wa Yesu Kristo. Haleluya. Msingi unajengwa na mawe. Auamini kama mji huyu msingi wake ulikuwa ni mawe? Auamini vile? Je, dada, kaka, auamini? Baba, mama, auamini? Sawa, kama uamini basi twende katika kitabu Ufunuo 21 tu. Tunaenda katika mstari 19 à 20. Sawa? Twende chini chini pale, nasema nini? Na msingi ya ukuta wa mji ulikuwa umepambwa kwa vitu vya dhamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi. Unaona yaspi? Yaspi ni lijiwe. Yaspi ni lijiwe. Ya pili yakuti samawi. Sawa, ni jiwe. Pierre précieuse unasema nini? Dhamani. Jiwe la dhamani. Ou bien mawe la dhamani. Les pierres précieuses. Ilikuwa ni mawe. Yaspi mkifaransa sema jaspe. Mkifaransa. Sawa? Watatu kalkondoni. Wa nne zumaridi. Wa tano sardoniki, sardoise. Wa sita akiki. Wa saba kristolite, kristolite. Ya kristolite. Wa nane zabarajadi. Wa kenda yakuti ya majano. Wa 10 kristofraso. Wa 11 yakito. Wa 12 ametisto. Yote hapa ni mawe tu, hii ni mawe. Mawe ya dhamani. Les pierres précieuses. Njoo hizi kwa hapa. Mawe mtupu tu. Ilikuwa ni mawe. Msingi unajengwa na mawe. Mungu atusaidie tukuje tuwafunulie kila lijiwe la dhamani maana yake nini katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Mtafurahi na neno la Mungu. Unasikia pale vile? Unasikia kidogo? Maana msingi unajengwa na mawe. Kanisa inajengwa juu ya msingi wa mitume na wanabii. Ni majiwe mtupu tu. Sawa? Wakati Yohana Mbatizaji iko anasema Mungu ana uwezo katika mawe haya kufunua watoto wa Ibrahim. Alikuwa akiongea juu ya nani? Wa mitume. Manake Mungu kupitia wa mitume atazaa watoto wa Ibrahim. Ibrahimu ni nani? Ibrahimu ni nani? Nitafutie pale katika Kitabu ni kitabu juzi mimi sikukipata fasilima. Kitabu kimoja kinaandika hivi, kama sisi tuko kama vile Isaka, maanake Wakristo ni kama vile Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahim, ni mtoto mwenye Ibrahim alipata wakati anakuwa mzee, uzeeni, sawa. Lakini wakati Paulo anakuja kutafsiri juu ya Isaka, anasema sisi nao tuko kama Isaka. Manake Ibrahimu ni nani? Ni baba yetu, sawa? Sio vile? Sasa ni Ibrahimu nani sasa? Wa kimwili? Sio Ibrahimu wa mwili, hapana. Ibrahimu hapo anakuwa picha la Yesu Kristo, sawa? Ibrahimu anakuwa Yesu Kristo na sisi tunakuwa watoto wenye tumezaliwa katika mawe, katika Petro, Paulo, Yohana, hao wote kupitia injili yao, kupitia injili yenye heo wameleta kwetu sisi wa mataifa. Sio tunaelewana sasa pale? Hii ndio sababu Yohana Mbatizaji alikuwa akisema, alikuwa ametabiri, lakini wana wa Israeli hawakuelewa juu Yohana alikuwa akiongea katika mafumbo. Mawe yenye imezaa watoto wa Ibrahim ni wa mitume wa Yesu Kristo 12. Kupitia mafundisho yao njoo wewe na mimi siku ya leo tuko tunasoma kila siku Biblia hii. Hii yote hapa hivi. Hii hapa hivi inajaa tu na maneno ya wanani wa mitume. Njoo mimi na wewe leo tuko tunasoma, tunafata nini? Maneno ya Petro, maneno ya Paulo, maneno ya Yakobo, maneno ya Yohana. Sawa? Sio maneno ya pasteri wako, ya mtumishi wa Mungu pale. Na pasteri leo, na mwinjilisti leo, na nabii wa leo, na mtume wa leo, wote wanafuata nini? Biblia. Si ndio hivyo? Kwa nini? Sababu Yohana alikuwa alishatangaza zamani kwamba Mungu atazaa watoto kupitia mawe hayo, watoto wa Ibrahim. Na mawe hayo ni wanani? Ni Petro, Yakobo, Paulo. Maana hao watu 12 wenye Mungu amekamata hao, ndio kwenye Mungu atazaia watu na kanisa itajengwa kupitia hao watu. Kuzaliwa pia ni kujengwa juu. Kwa hiyo ndugu yangu, njoo maneno machache madogo nilikuwa nataka niongee na wewe kwa siku ya leo ili tufundishane mambo ya Mungu. Usisahau ya kwamba Mungu anakupenda. Usisahau kama Yesu Kristo anakupenda na anapenda ufate maneno ya mitume hawa. Wakati Biblia inasema mwanamke hapaswi kufundisha, fata msingi huo. Huo ni msingi mmoja mwenye Yesu Kristo ameweka ndani ya Paulo ili afunze kanisa na ijengwe, izaliwe vizuri vizuri. Wakati wanasema kwamba mwanamke mbele ya kuomba anapasha afunike nywele zake, fata msingi huo. Ni mafundisho ili wewe ujengwe katika msingi wa mitume wa Yesu Kristo. Njoo unazaliwa katika mawe hayo na utakuwa unaitwa mtoto wa Ibrahim. Sawa? Wakati Biblia inasema mke anyenyekee mbele ya mume wake, ni msingi mwingine. Fata msingi dada, fata msingi, usidharau hiyo, heshimu bwana yako. Wakati wanasema mme umpende mkewe, fata msingi baba, fata kaka msingi, usidharau mke wako, fata msingi huo. Utaitwa mwana wa Ibrahim. Hakuna siku Ibrahimu amedharau Sara. Hakuna siku amemdharau. Kwa siku ya leo tunakuwa na wakaka na wababa kudharau wa bibi zao, wa mke wao. Kwa siku ya leo tunakuwa na wamama na wadada wameolewa, lakini hawaheshimu wa bwana zao. Ni aibu sana. Anaitwa Mkristo. Anaitwa Mkristo naye. Anaitwa mtoto wa Ibrahim. Ulisikia Isaka Alikuwa ana aheshimu baba yake? Ulisikia Sara alikuwa aheshimu bwana yake? Tusome kidogo pale. Mtasikia kisi Sara kisi alikuwa akiheshimu. Petro wa kwanza, kama nitaweza kupata Petro wa kwanza. Kisha tunamalizia pale. Petro wa kwanza wa Yuda huyo. Petro wa kwanza mlango wa 3 tutasoma tutaanza kumstari wa 5. Sawa. Donc Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 5. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Sikia sasa, sikia pale wanasema nini? Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu. Sasa wewe leo unaitwa mwana wa nani? Mtoto wa Ibrahim. Wanakuambia mama yako Sara alikuwa ni mtii baba yako Ibrahimu. Sijui kama tunaelewana pale vile. Sara alikuwa akimtii bwana yake Ibrahim. Wanakuambia na wewe fuata ile njia ya Sara, unakataa. Sawa? Mimi njo, hey, mimi siwezi, mimi siwezi. Hey, mbingu hauingii. Juu mambo yote Mungu ametia katika Biblia ili tufate. Fata mafundisho, msingi huu wenye Petro iko anaandika, njoo msingi Mungu anapenda wewe uzaliwe ndani ya Petro. Fata mafundisho haya. Ni msingi mzuri sana. Fata mafundisho haya, fata. Unakataa. Mimi siwezi. Mwanaume hey, hakuna kabisa. Hawezi hata kidogo. Hey, kiburi kitakupeleka ndani ya moto, motoni kabisa. Fata mafundisho hii. Wakati msingi unasema, tuangalie katika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 2, twende katika mstari, tunaanza mstari wa 9. Sawa? Nef. 9. 9. Mlango Timotheo wa kwanza mlango wa 2 9. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Timotheo wa kwanza ni Timotheo wa kwanza au Timotheo wa pili? Ngoja niangalie vizuri nasahau. Timotheo wa hapa niko Timotheo wa pili. Oh la la. Ilikuwa ndani ya Timotheo wa pili, samani. Ni Timotheo wa kwanza, voilà, kwanza mlango wa pili mstari wa 9. Msamani samani kabisa. Sawa? Tunaenda pale vile. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, mbali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Sijui kama tunaelewana pale vipi. Sasa kuvaa kwako Ni kama vile malaya ndani ya kwaya, kama vile wa malaya ndani ya kanisa. Wewe njo mvaa manguo yote ya Beyonce, Rihanna. Sasa hatujui kama unapenda kuwa kumsingi gani. Msingi wa Biblia nasema hivi, na mwanamke inasema hivi katika vivyo vivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi. Unasikia mavazi? Mungu hasahau mavazi ya mwanamke. Mungu hayasahau. Anajua kama mwa hii dunia tukwemo hii, mwanadamu anaishi kwa kuvaa. Sawa? Na kuvaa shetani anaweza kuwakoroga, kuambia vaeni hivi, vaeni hivi, mambo yenye haiwezekani, mpaka unaweza kuwa uchi. Mungu anajua yote. Akatia msingi. Na msingi ni nini? Msingi ni limit. Njoo nini msingi? Limit. Ne clôture. Mpaka. Sawa? Msingi ni mpaka wa nyumba. Ukijenga nje ya msingi, nyumba itabomoka. Ukijenga pembeni ndani ya msingi, nyumba itabomoka. Msingi njoo unakuwa nguvu ya kushika nyumba chini usianguke. Manake msingi ni mpaka wa ukuta. Ni mpaka wake. Hauwezi jenga msingi kisha unajenga nyumba pembeni yake. Ule ukuta unapaswa ukamate ndani ya msingi, uwe juu ya msingi. Sawa? Njoo maana msingi njoo unashika nyumba, njoo nguvu ya nyumba. Wakati pepo zinakuya, mvula inakuya, nyumba haiwezi anguka juu kuna msingi chini unaukamata. Maanake msingi tena pia ni nguvu la ukuta. Ni nguvu yake. Sasa kama wewe hautii neno la Mungu, neno la Mungu nayo ni ukuta, ni msingi wa mwanadamu ili asianguke wakati Mungu ataleta, atahukumu dunia. Kuhukumu manake Mungu anatuma mvua kali na anatuma pepo nzito. Njoo hukumu ule ndani ya Biblia. Wakati Mungu atautuma, anaanza hukumu dunia, wewe hauwezi tingizika juu kuna msingi, uko na msingi. Sasa tunaelewana? Uko na msingi. Una neno la Mungu. Neno la Mungu pia ni msingi. Sasa Mungu ametia msingi huu ili we usipotee katika ulimwengu huu. Usivai hivi hivi na ululu na manini na acha na mambo kama hayo. Wewe vaa vizuri, kuwa na tendo nzuri, vaa kwa nini? Kwa nasema uvae kwa nini? Kwa mavazi ya kujisitiri. Kujisitiri, kujifunika, Kiswahili cha kujifunika kabisa. Nyuma huku kusionekani, mbele kusionekani, mgongo usionekani, mbele hapa katika kifuani kisionekani. Lakini Wakristo wa dada na wamama wa leo, kifua kiko wazi, mgongo uko wazi, huku nyuma tunaona masake za mikeke, sake za nani, maise, mihindi. Tuko tunaona vifuruzi kabisa. Asha mnashangaa ndani ya kanisa watu wanakuwa wanaanguka, pastor anaanguka, kaka fulani ameanguka, mimba zimetoka. Kwa nini? Mavazi ya siku ya leo ndani ya makanisa hatuyaelewi tena kama ni mavazi ya Beyonce, ya Rihanna. Tumwache Rihanna kule, tumwache Beyonce kule, afanye yale yenye anapenda. Kwa nini? Juu sababu gani? Sababu ke Rihanna na Beyonce hawana msingi huu msingi hawana nao. Wewe njoo Mungu anapatia msingi huu, kuvaa ya kujisitiri, kufunika, pamoja na adabu nzuri. Adabu nzuri. Ndio nini? Modestie, décence et pudeur. Adabu nzuri, pudeur. Unaona pudeur sisi mkifaransa ni kama vile mtu mwenye iko impudique. Njoo adabu. Maana ni mtu mwenye kuvaa kwake haina heshima. Unakutana mama mzito kabisa ana miaka kama nini, 40, 40, 45, 15. Mama Mzito kabisa, miaka inaendelea, anaanza kuzeeka. Mama huyu anaanza kuzeeka kabisa, lakini mavazi yake haina adhabu. Mwili wako unaanza kuwa kama vile mzee mzee kabisa, unaanza kuzeeka, unaanza kuwa mzee mzee, lakini mavazi unavaa, mama mzito kabisa huyu, ana makilo kilo kabisa, ni mzito kabisa, lakini anavaa mambo yenye haiwezekani. Mbona leo pale vile? Ah, ni hatari. Sikia anasema pale, na moyo wa kiasi. Modesty, simplicity. Moyo wa kiasi. Unapaswa kuvaa uko tu safi, uko sawa, lakini usiende kukamata mambo ya Beyonce na Rihanna kule. Mungu anasema hayo kwangu haipiti. Ya pili, Mungu amesema katika Deuteronome, Kumbukumbu la Torati, naweza ni 22 mstari wa 5. Anasema hivi, mwanaume asivae nguo ya mwanamke na mwanamke asivae nguo ya mwanaume. Huyo ni msingi mwenye Mungu ameweka katika Torati. Na msingi huu mpaka leo upo katika kanisani. Unapashwa ufunzwe katika kanisani. Sawa? Unapashwa ufunze. Kwa siku ya leo wanawake wanakuwa wanavaa kama wanaume, masuruali, suruali inabana, inakamata mwili, unafunika mwili, unabana mpaka tunaona vifungo vya huku, vifungo vya nyuto unaviona. Suruali ni nguo ya mwanaume. Suruali sio nguo ya mwanamke. Haikujengwaka, haikufanyiziwaka juu ya mwanamke, imefanywa juu ya mwanaume. Suruali ni nguo mbaya sana kwa mwanamke kwa siku ya leo, mbaya kabisa. Na makanisa wanapashwa kuwafundisha hayo. Kwa siku ya leo kila mtu anakuwa anafanya comedy, mwanaume anavaa nguo za wanawake. Kwa Mungu huyo mtu haiko ndani ya msingi, iko nje ya msingi. Sio mavazi tu, tabia nayo pia. Kuna tabia za kidunia na tabia za Kikristo, ndugu yangu. Tabia nayo ni vazi. Tufate Yesu Kristo, msingi nzuri. Tumejengwa kwa msingi wa mitume. Msingi huu ni majiwe, ni mawe, na tumezaliwa katika mafundisho yao. Kanisa hilo likifata mafundisho ya wa mitume, manake amejengwa juu ya mitume wa Yesu Kristo 12. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tunamaliza kwa siku ya leo. Tunaamini ya kwamba Bwana Yesu atatupatia siku ingine ili tuweze kukutana nanyi tena kutupashe habari. Lakini nilikuwa nataka niwaambie ya kwamba tuta change kidogo mtandao. Tuko tunafanya mtandao katika TikTok ya mke wangu, lakini tunaona twende katika Facebook juu kule video itakuwa inabaki kwenye mtandao wa Facebook. Anatapika. Utakuwa unabaki kwenye mtandao wa Facebook na tutaweza kukamata video hiyo kuitia kwenye YouTube ili wengine watu katika ulimwengu wafuate mafundisho yetu tunawapatia. Na tunamshukuru Mungu kupitia mtandao wa TikTok, muko pale mnatusikia na mnatufata kwa makini sana. Najua kama mnatufuata kwa makini sana na akili nyingi sana, ili tuweze kuhimizana katika Kristo na kueleweshana neno ile yenye Mungu alitia katika mioyo yetu. Maneno haya yenye ulisikia leo katika Luka na Mathayo ilikuwa ni matabiri yenye Yesu na Yohana walikuwa wakisema. Sawa? Ndio maana tunawapatia kidogo haya ili muelewe kama maneno hayo haiko ndani ya Biblia ili Biblia ipambwe tu na maneno. Hapana. Kuna mambo mengi sana ndani ya Biblia. Tutakuja kuongea mambo mengine baadaye kila siku, siku ya sita, kama Mungu anatupatia nguvu hiyo ya kuhubiri. Kwa hiyo mwende kwa salama na Mungu awabariki. Amena.